Uhali gani mwanamichezo, karibu tumulike taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zimejiri huko katika ulimwengu wa kimichezo. Na leo habari kubwa kabisa, kichwa cha habari kimepewa Messi mchezaji bora wa FIFA mwaka 2023 huku akimshinda Haaland, na taarifa ipo kama hivi. Star wa Argentina na ambaye anakiputa katika klabu ya Inter Miami, Lionel Messi ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa FIFA mwaka 2023 kwa upande wa wanaume, huku akimshinda Erling Haaland mzaliwa wa Norway na ambaye anayekiputa katika kunako klabu ya Manchester City huko jijini London hivi sasa, aliyeshika nafasi ya pili katika tuzo hizo zilizoandaliwa na shirikisho kubwa kabisa la kidunia la soka linalojulikana kama FIFA. Wawili hao walilingana pointi 48 katika mfumo wa kura uliowahusisha walimu, si hivyo tu, lakini pamoja na wanahodha wa timu za mataifa mbalimbali pamoja na waandishi wa habari ambao wanadili na masuala ya kimichezo. Lakini Messi ameshinda kwa kuwa amepata pointi 107 na kuchaguliwa kuwa chaguo la kwanza katika mfumo wa upigaji kura dhidi ya pointi 64 alizozipata Erling Haaland. Na hapo unaweza ukaona tofauti, hivyo Messi alikuwa chaguo la kwanza. Aidha, Messi ambaye ni nahodha wa Argentina, kura yake aliipeleka kwa Erling Haaland akimchagua kuwa mchezaji bora wa FIFA. Sasa je, swali linakuja, kama Messi angehitaji pointi moja tu ili ampite Haaland ili yeye awe mchezaji bora, ingekuwaje? Na huku karata yake aliitupa kwa mpinzani mwenzake ambaye ni Erling Haaland, sijui nini ambacho kingetokea. Lakini licha ya hivyo, washindi wengine ni Ederson ambaye ni kipa bora wa Man City, amekuwa kipa bora, huku Pep Guardiola mzee kipara ambaye anaifanya Man City muda wote kuonekana bora akitoa tuzo ya kocha bora. Lakini kwa upande wa wanawake, mwanadada Aitana Bonmati hakuacha nyuma, aliwatoa wanawake wenzake kimasomaso kwa kuwa na yeye ameshinda tuzo za mchezaji bora wa FIFA kwa mwaka 2023 kwa upande wa wanawake. Aitana Bonmati alisema anajivunia kuwa sehemu ya kizazi cha wanawake kubadilisha mchezo wa ulimwengu, wakati nyota huyo wa kombe la dunia la Uhispania alishinda taji la mchezaji bora wa mwaka 2023 FIFA kwa wanawake katika ghafla ya tuzo iliyojaa nyota huko jijini London. Na hiyo ndio story ambayo tuliokuandalia hii leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo mbalimbali na update mbalimbali.